Ushuhuda wa siku, testimony of the day.
Kwa majina naitwa Brian Beda Limo, ni mkazi wa Arusha, maeneo ya Sanawari. Nilipata ajali, nilikuwa abiria, nilikuwa nashuka na pikipiki na kuna pikipiki nyingine ilikuwa inapanda juu, ilikuwa imebeba kitanda cha chuma. Sasa kwenye kupishana pale ndo kile kitanda kikanipiga kwenye goti. Uzembe ulikuwepo kwa dereva wangu pamoja na yule dereva aliyekuwa anakuja na kitanda, maana alikuwa kidogo mzigo ulikuwa ni mzito, it was heavy, ilikuwa ni mzito kwa alikuwa anayumba kidogo, na dereva wangu akawa anajitahidi kuongeza kasi ili amkwepe. Sasa yeye dereva ndo akawa amenusurika, ila mimi ndo nikawa nimepata hiyo accident. Sikupewa huduma ya kwanza nikiwa hapo, ila niliwahi hospitalini maana ni karibu kidogo na maeneo ya hospitali. Nilipofika hospitalini emergency pale ndo nikahudumiwa kwa haraka, nikashonwa maana kidonda kilikuwa mfupa umetoboa. Then nikaletwa wodini. Hivi sasa niko vizuri, nimepata huduma, nimeshafanyiwa surgery ndio, na naendelea na dawa na huduma nyingine pia hapo hospitalini. Huduma ziko vizuri kuanzia niko hapa, maana ni muda mrefu kidogo, ila huduma ni masaa 24 kwa hapo hospitalini. Kwa shifti zote nahudumiwa vizuri, na wagonjwa wengine pia naona huduma pia wanapata vizuri pasina ubaguzi wote. Muda wote tunapata huduma nzuri kwa nursing, doctors wote kwa pamoja. Ushauri wangu, ukiangalia wagonjwa wengi wanapata matatizo, ulemavu kwa ajili ya pikipiki zaidi, tofauti na usafiri mwingine. Vijana wengi nowadays wanatumia vilevi sana. Waache kutumia vilevi, unakuta anakula hichi hichi na hichi, anaendesha pikipiki, mwendo ya kujizingatia mwenyewe. Ukiwa hapa hospitalini ndo utajifunza mengi tofauti na ukiwa nje. Kwa hiyo umakini, malengo pia, watu wana malengo. Ukiwa na malengo akili itakuwa iko smart.